Serikali inatupenda ndo maana wamezifunga shule. Mikutano ya kisiasa yote wameitupa kule, na matamasha wasanii hakuna kule. Wangeruhusu yani ingekuwa sawa sawa na bure.
Marahaba, mbona furaha mudi saizi shuleni vipi?
Tunawe mikono.
Shule mama tumefunga.
Mmefunga shule au umetoroka wewe?
Sijatoroka mimi mama. Ugonjwa wa korona umeingia Tanzania.
Kwa hiyo masomo inakuwaje?
Masomo tunapewa kila Jumamosi tunajisomea.
Na ndio ujisomee kweli, sio ukazurule. Kama umeshaenea Tanzania, hamna kucheza na wenzio, sawa? Aya, kaweke begi ndani.
Poa poa, korona gonjwa hatari, watu wanakufa nchi zote duniani.
Bwana Mkojani.
Vipi bwana?
Niambie bwana Mkojani.
White mwenyewe.
Salama kabisa.
Kabisa.
Tumepoteana.
Kabisa kabisa.
Kwanza afadhali jinsi nilivyokuona. Kiukweli ni kuhadisie tu mkasa ulionikuta hapo sasa hivi punde. Natokea zangu hivi pale kwenye ule mwembe nongwa pale kwenye kona ile. Tap, naona nyuma yangu kuna vijana watatu wanakuja. Na jinsi wanavyokuja sio katika hali ya kawaida, jinsi walivyovaa hivi kama picha ya Rambo Cobra. Nikasema sasa leo mimi ndo nauawa. Kila nikienda nikikata kona hawa hapa. Kila nikienda nikikata kona hawa hapa. Hamadi sasa ikaja chafe ya woga, kupiga chafe ili wayabu, chachu. Wale jamaa wamegeuza mbio. Sasa walivyogeuza mbio nikasema ina maana wamekimbia nini wale? Kucheki hivi. Na kuona kuna katoto kadogo kanakuja, nikasema ase binadamu roho. Yaani kale katoto kadogo ndo kamenipa mimi support. Lakini bila hivyo wangenikaba, na kama sio kunikaba wangeniibia kila kitu, na kama sio kuniibia kila kitu wangeniibia dilo yenyewe.
Umesema ulivyopiga chafya ukakimbia?
Nimepiga chafe moja matata sana.
Wamejifunga funga humu?
Wamevaa kama katika lile picha la Blood Sunday lile la Road Show Walk sijui nini, watu wanapigana pigana kwenye mavumbi yale, wanafungana na minyororo hivi. Hivyo hivyo. Bwana tisha.
Unajua maana hapa kijijini kumeingia uongo wa kutishana tishana. Wanasema sio kuna ugonjwa unaitwa corona, sijui corona, mpaka mashule yamefungwa kwa ajili ya hiyo corona, ligi ya kijiji imesimama kwa ajili ya corona. Kwa hiyo sasa vijana kila mtu anafunga hiyo nani hiyo scarf.
Hizo scarf.
Kwa hiyo wamekutana na vijana ndio wanajifanya wanakinga corona kwa kujifunga hivyo vitambara vyao, wengine wanavaa vidude vya hospitali, wengine magloves. Kumekuwa na heka heka sana. Hasa wale mavideo wameangalia taarifa za habari, wamejazana ujinga.
Basi ndo maana nimepita shuleni pale naona kimya. Sio kawaida kawaida. Yaani baa zimefungwa. Sasa kama ndo hivi ndugu yangu, si hata uchumi wa kijiji unashuka.
Tutakufa njaa. Watu hawataki kufanya kazi. Wanasema sio kuna corona, sijui watu namna gani. Ngambia hivyo vitu gani vya kutishana jamani, tufanyeni kazi tuendelee na maisha yetu, watoto wasome. Watu hawataki. Sasa ndio watu wamelivalia njuga kweli kweli.
Sasa huku sasa tukufa na umaskini.
Corona umeenda zako shambani, corona huyo anakufuata wapi? Hujawahi kupanda ndege, hujawahi kwenda supermarket, unampataje huyo corona?
Sasa ni hivi. Sasa kama hiyo corona sijui kolonya, maana mimi naisikia sikia na mimi. Kolonya sijui kolonya, sasa wewe ndo unanipa jibu kamili, inaitwa corona.
Corona. Corona.
Corona ndo naisikia kwako.
Sawa sawa.
Unajua mpaka nakumbuka kuna nyimbo imeimbwa corona corona corona.
Corona. Corona. Baby tucheze rumba kidogo. Iye eh eh iye eh.
Corona.
Corona.
Sasa hiyo basi mimi ndo nakuja kuipata kwa kumbe inaitwa corona. Mimi nilikuwa najua koronya. Na nikirudi kwenye koronya najua ile masuala ya msosi maskorodinho.
Corona. Sawa sawa.
Lakini sasa hii corona ndo itafikia hatua ya kuiogopa kiasi hiki kushinda yale mafua ya ndege.
Kuna ugonjwa ulikuja unaitwa dengue.
Dengue hapa sasa, dengue ndo ilikopofunga kazi.
Ilikuwa noma.
Ebola noma. Ebola ndo noma kushinda vitu vyote. Haya magonjwa mengine haya yanakuja kuja tu, haya mambo ya kwenye Instagram.
Alafu si magonjwa ya kizungu huko watu wanatishana tishana rafiki yangu. Sisi tulikuwa toka enzi ya mumiani. Tunatembea usiku na mumiani wanadunda, eti ukipeana mikono eti wanasema kama hivi eti ndo unakupata eti.
Sasa unakupata vipi? Mimi na wewe tumeshikana mara ngapi?
Toka tunazaliwa tunapeana mikono, tunasoma,
Tunacheza mpira wote, tunagusana gusana majasho, kujificha jificha makombolela. Kote huko ni katika hali ya kushabiana na kushikana.
Tupiga kabisa ile hivi.
Chap, unaona bwana. Mbozi Mbeya huko mtu anapigwa nondo na chumwa ngozi.
Unapigwa sindano hilo.
Ndio vitu vya kuogopa. Bana.
Basi sawa bwana ndugu yangu.
Wanatishwa na mitandao.
Mambo ya kiki hayo.
Mambo ya kiki ni kitu kidogo tu.
Kinakuzwa kinakuwa kikubwa.
Bwana mimi nitalifuatilia kama
Tusichukulie tu poa poa, korona gonjwa hatari, watu wanakufa.
Haya, wapi baba? Safari ya wapi?
Baba, nimekuja kukuita, kuna mgeni nyumbani.
Kuna nini? Wa kike wa kiume?
Mwanaume.
Yupoje?
Ana rasta afu kajichora tatuu tatuu.
Ana marasta alafu kajichora tatu mwili mzima. Ah, atakuwa nduguyo huyo. Atakuwa nduguyo huyo. Hebu twende tukamwone. Umekula nini?
Hakuna chakula.
Chakula gani? Wali. Pale nyumbani akipika ugali mamako anampiga ngumi 21. Vipi ankali bwana?
Ah, ankali safi. Safi sana. Kwanza naona ankali, naona umenenepa yani leso anko wangu nilokuacha ukiwa mwembamba.
Bulbul.
Sasa hivi nimekuja anko na kitambi. Ah! Nikamwangalia shangazi yangu pale na nikamwambia, anti umenenepa hivi. Ah, ankali wangu mbona na supu namna hii?
Ah, unajua bwana, sisi tunashukuru bwana, tuna fight hapa hapa. Unajua zile dhana za zamani kwamba huwezi kutoka kimaisha mpaka uende nchi za nje au za miemeri, sisi wengine tulikataa. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, awamu ya 5 bwana, mambo yameboreshwa bwana. Umeme mpaka vijijini, tunakula ice cream, tunakula mabarafu. Sehemu yoyote ikiwa na umeme basi fursa zinakuwa nyingi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukafungua banda la video, ukaonyesha mipira, ukapata pesa. Unaweza ukafungua kibanda chako cha kuuza juice, watu wakanywa juice. Kwa hiyo hapa kulala na njaa ni wewe mwenyewe, lakini vitu vya kuchakata ni vingi. Pana hadi juice ya miwa hapa, watu wanaparamiwa kama wana akili nzuri.
Oh. Ah, anko bwana wewe.
Kifua eh?
Anko nina kifua bwana. Si unajua tena kwenye masuala maboda yale mavumbi.
Mavumbi. Baridi yangu na vipi sauzi huko maisha?
Ah, bwana South Africa anko mtihani. Yaani unaweza ukawa kuna kitu kimeingia kule tunasema lockdown.
Lockdown.
Lockdown maana yake kwamba yani watu hawaruhusiwi kutembea mchana wala usiku wala asubuhi. Yaani nyinyi muda wote mnakuwa mko ndani. Kuanzia ile asubuhi mpaka yani mpaka kuna pambazuka, yani nyinyi ndani ni ndani. Hasa ukiangalia sisi wengine mabaharia, au sio, tumeenda kule tumeenda kutafuta maisha, lakini ukiangalia zimekuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tukaona kwa nini tukae ndani? Wakati sisi wenyewe tuna vifurungu vyetu, vifurushi vyetu ambavyo long time tunaanza kuvimeki. Si unajua yale mazingira. Kwa mimi nikaona mazingira ukam sisi tukae ndani every time every day. Au kama acha sisi tufanye nini? Tuchezeshe.
Bwana.
Yani ni serikali inatembea kila ni ukikutwa tu nje unachezeshwa kipondo ndani. Unapigwa ndani.
Bwana. Kwa hiyo wewe ankali umerudi kwa kutoroka au umefanya usafiri gani?
Mimi sina njia za panya anko Leo, wewe unajua mimi mwanangu mna manjegeka afu na uni wangu kibao tayari nishawapanga kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kukaa ndani. Wewe mwenyewe unajua mimi fighter.
Ndo mambo ya corona hayo.
Bwana anko, mimi nimekuja lakini kuja kwangu kwa sababu unajua muda mwingi hatujaonana. Na mimi nimekaa kule kwa muda mrefu sana, nikaona ngoja kwanza niende kuangalia familia yangu. Nikasema ngoja niondoke na kiasi cha pesa ambacho najua nikifika tu kule moja kwa moja nikionana na anko najua kila kitu chetu kinaenda sawa. Kwa anko mimi nimekuja na kiasi cha pesa ambacho najua kabisa kwamba kwa muda ambao mimi nitakuwa niko huku basi tunaweza tukafanya biashara.
Sawa sawa. Hiyo sawa sana ankali. Hiyo wanangu, hiyo umeua mjomba hiyo. Hiyo nakupa gwara, nakupa gwara nyingine, afu nakupa gwara nyingine.
Zinakuwa mbili.
Sasa hiyo ndo safi, hiyo ndo kibampani.
Haipingwi. Na kule ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembo.
Haipingwi.
Wewe mwenyewe unajua anko.
Hiyo hiyo mwanangu. Basi na noma ankali, mimi naona hapa kila kitu kitakuwa kizuri, biashara tutapiga na madili mengine.
Lakini kule bwana ankoli, yani ukikutwa nje kipondo. Kikutwa mazingira ajabu ajabu eleweki, sijui mmekaa kikundi. Ah, mbona anko unaisha?
Basi ukosopa kukawa unaogopa corona, vitu vya kijinga hivyo, mafua mafua hayo.
Si ndo hapo mafua ya ng'ombe.
Unatisha tisha.
Si wenye kitambo yani akasema nani?
Eti kama hivi tusipeane tano. Wewe mjomba, mimi nikutoe hofu tu, hakuna shida bwana.
Haina shida.
Hilo limekwisha hilo swala la biashara mjomba, hilo good good, hilo bulbul.
Haina noma, mimi nimekuja na mzigo wa kutosha tu ankoli.
Hiyo bulbul mzee baba. Hiyo
Kwa kule kwetu tunasema izundaba.
izunda ba.
Unatikia izundaba wena.
Izunda ba wena. Sasa izunda ba wena.
Izundaba.
Naiburu.
Naiburuka.
Sikuna ile wanasema nakusanja wani.
Alafu mimi nasema nakusanja wena.
Jamani, karibuni sana isee.
Asante.
Maana sijaona muda mrefu mpaka nimeogopa. Kwema huko?
Ni kweli. Huko
Wewe mwenyewe umeadimika kama nini?
Sio jambo limekuwa magumu sasa hivi ndugu zangu. Maisha yamebana vibaya mno.
Jamani, Mama Henry, wewe ni katibu wa kikundi chetu.
Kweli.
Na we Mama Rasuli ni mweka hazina. Nimewaita hapa wenzangu tujadili jambo. Nadhani mnajua janga linaloendelea kwa sasa.
Ndio.
Na serikali imetangaza kabisa kutokana na ugonjwa wa korona kusio na mkusanyiko wowote ule. Kwa sisi kama viongozi ndio maana nimewaita hapa tujadili ili kusio na mkusanyiko wowote ule. Nadhani katibu utawajibika kwenye hili jambo.
Kweli unalolisema ni kweli kabisa, na mimi kama katibu ili swala nimelipokea na nitahakikisha nalifanyia kazi. Mimi kama katibu nitahakikisha kila mwanakikundi namfikishia taarifa ili tuepushe ili swala la kuweka vikundi. Umeona eh? Tukae tutulie mpaka hali ya hewa ikae sawa, afu ndo tutaendelea na mambo yetu. Au wewe Marasuli unasemaje?
Yaani kama mlikuwa kwenye mawazo yangu, nilikuwa ninawaza hivyo hivyo. Sasa hapa cha kufanya inabidi kila mwanachama atumiwe message. Haina haja kukutana. Wanachama 30 sio kitu kidogo, tayari ni mkusanyiko utakuwa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba tuweni makini, hizo message zitumwe ili tusikutane.
Alafu nilikuja na wazo lingine.
Mpo sawa.
Kutokana na hili janga lililotokea, sio kwamba hichi kikundi tutakivunja, hapana. Tusikivunje hichi kikundi. Baadaye hali itakavyotengamana, hali kuwa shwari, basi tutaendelea na kikundi chetu.
Yaani uko sahihi kabisa. Yaani kama mlikuwepo.
Yaani
Sasa hizi
Salama.
sawa.
samani, nilikuwa nimeshindwa kuwasalimia, kifua kinanibana. Shangazi, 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 mimi niko ndani.
Be.
We Marasuli, nani huyo?
Huyu ndugu wa mume wangu ametokea huko Afrika ya Kusini ndo amefikia hapa nyumbani kwangu.
Ametokea Afrika Kusini? Yaani na nyie mkampokea kabisa na mnakaa naye ndani kabisa hivi, hamuogopi?
Hivi Marasuli, yaani hauna uoga kabisa? Yaani kabisa mtu huyo inaonekana kabisa ana dalili za korona zenyewe, lakini bado umeendelea kumng'ang'ania kumweka ndani. We uogopi korona wewe?
Sasa rafiki zangu mimi nitafanyaje? Mume wangu kila nikimwambia hataki hata kusikia. Ukimwambia hamtaki kupeana mikono yeye mwenzako haelewi, kukumbatiana yeye mwenzako haelewi, mabusu kama kawaida. Kila nikimsema mimi hataki kunielewa.
Jilinde wewe kama wewe eh? Kama hataki kuelewa muache, jilinde wewe jamani.
Alafu yani hizo dalili ni za korona, na ndio maana walisema usikae na mgonjwa ambaye unahisi ana tatizo hilo la korona. Ndio maana wagonjwa wote wanaambiwa waende karantini, wakakae karantini. Kwa wewe umeendelea kumng'ang'ania kukaa naye hapa hapa, unawapigia wanakufuata, wanampeleka huyo mgonjwa kwenye karantini. Sasa wewe nashangaa bado umemng'ang'ania huyo mgonjwa hapa. Yaani mina hapana, mimi siwezi aise.
Shoga yangu kwanza mimi nishaanza kuogopa.
Basi nitapiga simu jamani ili wanisaidie, maana mume wangu haelewi.
Yaani ningejua kama kuna mgonjwa wa aina hiyo Marasuli, hata nisingekuja hapa. Kwanza hapa nilipo naogopa nisije nikawa na mimi nimeambukizwa. Aka, mimi niondoke.
Sikuwa shoga yangu hata akiliki kwa mara.
Nimeupenda huo mruzi. Huo mruzi ulivyokuwa unaupiga yani ukaniingia kama unapiga zumari na mimi nikaujibu kwa mbali hadi nikataka kulala hiyo. Sema na kwa sina pumzi kubwa.
Bwana, hebu nikie kwa hapo.
Mpaka untume ndio ujisikie raha.
Sasa nitamtuma nani naenda umeshakuja tena kazini kwangu.
Haya, niambie ndugu yangu.
Cheki nyimbo bwana, nikopo nakumbuka enzi zangu niko zangu chekechea kindergarten nursery school. Ehe, ndio tunafundishwa sasa nyimbo yetu ya taifa.
Sawa sawa.
Tanzania, Tanzania. Basi imenikumbusha mbali na ya majanga yaliokuwepo sasa hivi na nchi yetu jinsi ilivyokuwa ya amani, naona kama tunateketea.
Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi bwana. Mungu atatufanyia nusura ndugu yangu. Si vitu vya kuwaza sana hivi. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja bwana nyumbani kwangu pale nimepatwa na ugeni. Lakini nikasema ndugu yangu nakujua nisipokuambia wewe unanongwa. Wewe kiboko bwana. Wewe hata tukipiga picha kameramani sio mimi. Kwani picha mwenyewe umejitabasamisha kijingajinga, picha ikija ikitokea unanilalamikia mimi rafiki yangu.
Ndio ndo zangu.
Na kilichonifanya nikufuate ndugu yangu, la kwako la kwangu, langu lako, tunashirikiana toka enzi na enzi.
Sasa.
Pale bwana nimepata ugeni kutoka South Africa.
Kwa Madiba.
Johannesburg yenyewe.
Ehe.
Aliyokuja pale ni mtoto wa dada yangu.
Mjomba wako yupi huyo?
Sasa ni kama utakuwa unamjua dadangu aliolewa Ilala kule.
Kule kwa kina Juma Mlangi?
Chini kule kwa kina Kingwendu karibia na makampuni yale.
Ah, kina France ndio napajua.
Sasa yule bwana amerudi hapa na riziki zake. Akanambia, ankali, tunaweza kufanya biashara gani? Nikamwambia bwana, hapa kwa haraka haraka tukiliangalia swala la biashara kwa peke yangu sitaweza kufanya, ila na rafiki yangu hatujawahi kunyimana kitu, ngoja nimfate, tukae chini tujaribu kudiscuss, tukishapata majibu nitakwambia ankali, hii biashara, kwa sababu mtaji wake sio mkubwa na shughuli zetu lazima tuchange bwana, ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo nimekufuata kwa ajili ya huo mchongo.
Ah, bwana Mkojani, mimi nafikiri swala la kufanya biashara au swala la kuanzisha mradi wowote kwa sasa hivi tu stop. Ili swala la corona liko very serious, very deeply. Mimi nimepata kufuatilia kiundani, naona kwenye taarifa za habari, nimeperuzi peruzi kwenye ma YouTube, nyingine naona mwenyewe kabisa live hivi kwenye taarifa za habari wanatangaza kwamba sasa hivi inatokea hivi 1 2 3 4 5. Ndugu yangu, watu wanakufa. Italy huko watu wanadondoka, China ndo usiseme, Marekani kila siku idadi inazidi. Tayari ishaanza kusogea Afrika. Na sasa hivi Tanzania tayari ishaanza kuingia taratibu taratibu. Kuna watu zaidi ya watatu sijui wanne wametangazwa na wizara. Lakini hata hivyo kuna wasanii pia wamejitangaza, wamesema corona wanayo. Kwa hiyo baba, tusipokuwa makini tunapotea. Huko Itali sasa hivi wanakwambia watu wanazikwa kama kuku. Kwenye kaburi moja, yani chap kaburi la halaiki na mnara juu wanawekewa. China watu wanatembea hivi wanadondoka ti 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 ti.
Wewe umesikiliza taarifa habari na magazeti, umejitisha. Mimi ndio maana sitaki taarifa habari, sitaki simu kubwa, sitaki magazeti. Huo ugonjwa ukisema uwasikilize watu unajitisha ndugu yangu, utakuwa utoki hata nje. Wewe unasema Tanzania nzima kafa mtu mmoja. Sasa ndo pakujiuliza, malaria wanakufa watu wangapi? Boda boda zimeua watu wangapi? Zimekata watu wangapi miguu? Basi wangepiga marufuku boda boda, wangepiga marufuku malaria, tukae kwa ndani toka kipindi hicho, sio bwana? Acha kujitisha bwana, huu ndio muda wa kupiga hela. Tena sasa hivi kwenye minada tunakuwa tuko peke yetu. Tunakusanya, unapanda juu, mimi napita pita chini kuchukua hela.
Bwana, kuna msemo mmoja wanasema hivi, sikio la kufa halisikii dawa. Lisemalo lipo.
Kama lisipokuja laja.
Sasa ndio wewe kitakachokukuta. Sababu unaambiwa lakini usikii.
Bwana umekutisha baba, umekutia ujinga hadi umekuwa bwanyenye sasa, umekuwa kakubwa jinga.
Unaambiwa uko China watu wanatembea hivi wanadondoka kama kuku. Yaani hivi mnaweka pu chini, pu chini wanakata roho. Hicho kirusi kinaitwa corona, unaambiwa noma. Noma, kimechunguzwa chunguzwa katika wanasayansi, sijui mambo haya ya nani haya, mambo ya stocks. Mambo ya maabara. Huko kwenye maabara wanasema kile kirusi kinaitwa COVID alafu 19.
Mama.
Yaani ukikiona kama kimoja, kumbe viko 9 vinakuja double.
Au sio?
Wewe utakufa kweli.
Unanikataa idili.
Sitaki sasa kufanya biashara sasa hivi. Serikali imekataza mkusanyiko wa watu, hataki tufanye mkusanyiko. Sasa unataka tufanye mkusanyiko tena? Kwa nini tukae pamoja tugusane tupate magonjwa?
Basi ndugu yangu, toka nimefika tujasalimiana basi.
Sasa hiyo ndio haitakiwi sasa hivi kwa ajili ya kujikinga. Na hilo sala kunawa watu wanawe, yani kila sehemu unapoingia lazima ujikinge kwanza. Wanakwambia ziba ufa kabla hujajenga ukuta.
Chukua mkono basi.
Umpe mkono na kwenda bishi sana bwana.
Bwana, nataka nikushike mkono bwana. Basi tusalimiane basi bwana.
Na usalimiane na nani bwana?
Chukua mkono bwana.
Toka bwana. Wapo mambo yako ndio unakuja kuuana kweli wewe.
Limetishwa hilo. Eti corona COVID-19 wanakuja 19.
Tusichukulie tu poa poa, korona gonjwa hatari, watu wanakufa.
Haya, unaenda wapi?
Mume wangu naenda nyumbani. Toka ndugu yako amekuja ana dalili zote za korona. Wewe kuolewa hutaki. Asije mwanangu akaambukizwa bure, naenda nyumbani kwetu, ubaki na huyo ndugu yako.
Sasa sikia nikwambie bwana. Taarifa za kuwa wewe sasa hivi umeanzisha mahusiano na dereva bodaboda mie nazo. Kwa hiyo hizo zote ulikuwa unatafuta choko choko tu. Choko choko mchoko ipweza. Mie Mkojani hutoniweza abadani asilan. Wewe kama unaondoka ondoka. Lakini hata mambo yenu ya corona yakisha hapa usirudi. Yaani hapa corona zikisha na hao anafanya bonge la sherehe. Mjomba katoka na safari maskini ya Mungu, katoka South Africa kwa miguu, kahangaika hangaika na mabodaboda, leo hii kukohoa kidogo. Pole mjomba, eh? Usijali baba, eh? Hakuna shida hiyo nani hiyo.
Kifua cha mshipa tu. Si kifua cha mshipa hicho hata mimi nilikuwa nacho na kohoa sauti na nikauka. Cha ajabu kiko wapi bwana?
Mme wangu acha ubishi, piga simu moja mchukue mpeleke karantini huyu mtu atakuambukiza mme wangu. Mbona mbishi?
Aniambukize nini? Karantini kitu gani? Mtu anajiumia mafua yake ya kawaida.
Si tunaondoka, baki mwenyewe.
Wewe unafikiri kupita Katembe Katembe kwa mama Msomari unatokea Joburg unakuja mpaka pale Msumbiji unatafuta Mpemba Mtwara hadi uje kufika Tanzania kwa mguu, lazima achoke huyu, kachoshwa na safari. Tena ya mwanzo na mwisho basi kuja hapa katika nyumba hatujuani tena, tushaachana sasa. Naenda kuoa. Ankali, vipi leo kifua kimebana eh?
Ankali naumwa.
Wewe ankali unaumwa, lakini ni uchovu wa safari tu mjomba, umetoka mbali South Africa kwa mguu kupita pita huko kwenye mabodaboda kwenye maboti wapi. Lazima ankali upate homa ya safari, inaitwa home fever traveler. You understanding? Tulia basi mjomba, acha kukuza ugonjwa bwana.
Naumwa ankali.
Ngoja tupate kivumbasi hapa, tupate kivumbasi chap ni kukorogea na kisamvu. Kutafutia maji kwa ajili ya kukusponge, ni kutafutia na kivumbasi, tutafute nini? Panadol. Na kutibu mwenyewe ankali. Mimi nishafanya kazi kwa wazungu, nishatibia sana mbwa. Wewe nakutibia, tulia. Baridi baraka. Tulia baba, tulia baba, tulia. Hebu piga maji ya uvuguvugu, piga maji ya moto. Hakunywa maji. Kwa hivi mwanetu atakupalia. Maji yanavuguvugu. Yana uvuguvugu, yana uvuguvugu. Sasa hebu ngoja tukupige naye. Pana muda wakati. Acha uoga wa kuumwa.
Ankali.
Kwani mimi ninachokiona wewe unaumwa. Kwani wewe unavyojisikia labda hapo ni nini kinachobana sana?
Ankali, mbavu zinabana. Ankali, mbavu zinabana. Ankali sio
Mbavu zinabana?
kifua kinauma, alafu hapa kwenye kono na kama vile kuna vidonda ankali.
Sasa hicho ndio kifua cha mshipa kinavyokuwa. Huku kwetu tunaita kambaku. Marehemu mamako alikuwa na kambaku ikimbana mpaka damu za pua zinamtoka, namtafutia tambara na lichoma na mwekea moshi wake hivi kama usinga, ndo damu zinakata. Wewe hata damu hazijaanza kutoka ankali unajitisha tisha hivyo.
Ankali nauma.
Wewe uumwe ankali, vitu vya kawaida. Wewe una uchovu wa safari, wewe unaumwa home fever, homa ya nyumbani hiyo. Sawa baba eh? Sasa jikaze hapo, mimi hapa ninachokiona panawasha sana hapa eh?
Ankali.
Hebu lala basi. Haya. Haya, pumzika mjomba eh? Tulia nikufanyie maarifa mwanetu. Sichelewi mwanetu, tulia kufanyia maarifa baba eh? Ali. Ula
Mbelenya.
miaka mingi
Ulembe.
ula msamba mberenya, miaka mingi hatujafirimba urembe. Ankali tuna ufirimba urembe leo. Bwana nakuletea fegi cha uoga bwana. We fegi utavuta tu. Bwana eh. Bwana naye kashaanza kututia ujinga. Hisi kama kwa mke wangu hii. Kuna maji maji, dola kuna wia. Mke wangu hiki kidude tu hiki. Hiki peke yake ndo hana hiki. Ngoja. Sanitizer sio sanitizer sio. Mweupe. Baba mweupe. White.
Hey.
Vipi baba?
Mkojani.
Bwana.
Ndio. Haya, utaratibu wetu sasa hivi kila kona. Maji hayo hapo ya kunawa, sabuni hiyo ukimaliza kuna sanitizer.
Nawe kuna chakula?
Chakula?
Ninayo ili iweje sasa?
Chakula cha nini wakati mtu unaepuka magonjwa ya corona?
Wewe sikia nikwambie bwana, mambo haya kwa mke wangu tumegombana mpaka kabro. Na mke wangu nimezaa naye mtoto sasa hivi ana miaka 13, 10, sijui 14 ile sijui. Miaka kibao nimeishi na mke wangu. Sikumsikiliza. Nije kukusikiliza wewe jirani. Mambo haya kunawa na mimi bwana tofauti, fungua mlango.
Basi sawa, na mimi hapa nje sitoki na wewe ndani uingii. Ndani uingii, nje sitoki.
Sasa hapa si tunaonana tu. Sasa nikiingia ndani si ni vile vile tu.
Serikali inasisitiza kila Mtanzania kila mahali kuwe na ndoo ya design hiyo, sawa, na sabuni ya kuosha mikono yako, vile vile na sanitizer.
Hii ndio hiyo sanitizer. Si mafuta ya mnyonyo haya.
Dawa mnyonyo eh?
Mimi sinawi bwana.
Yaani kiburi dawa yake jeuri.
Sawa.
Shida yako
Bwana, husuda zishaanza ndugu yangu.
mzuluzulu.
Yule bwana mkubwa kuanzia juzi kuamkia jana hali yake imeanza kubadilika kidogo kidogo. Akawa ananiambia anajisikia mwili unakosa nguvu, anakosa hamu ya kula. Nikamwambia labda uchovu wa safari, sababu umerudi kwa njia za panya na nini. Tulia ankali, utakaa sawa. Lakini kuamkia leo sasa usiku homa ilikuwa kali, kali sana.
Yule bwana alikuwa na joto kali mpaka ikanibidi mimi niende kuchukua vijibarafu nimsponji. Nikamsponji mpaka lile joto la mwili likaisha. Lakini sasa kilichokuja kunitisha zaidi, hapa kwenye koromelo pamekauka, anahema kwa shida, anakohoa. Lakini nikamwambia ankali, hii kitakuwa ni kifua. Tena kifua hiki ni cha mshipa. Pale nyumbani nina karafuu na tangawizi, lakini asali sina. Nikakumbuka ndugu yangu, wewe una dumu la asali tulinunua, tulikuwa wote, wewe unalo, alijaisha lilikuwa kubwa ile. Hebu niazime hivyo vijiasali nikamtengenezee mtoto dawa ya kifua bwana.
Toa mkono.
Nitoe mkono kwa sababu gani?
Toa huu mkono hapo.
Kwa nini nitoe mkono?
Toa mkono kubwa wewe. Jinga nini wewe? Na hii umegusa na usishike tena hapa. Yaani wewe Mkojani, kusoma hujui hata picha uioni. Hizo dalili zote umezitaja ni shahili dhahiri kwamba huyo mdogo wako sijui mjomba wako tayari ashapata korona, ni mwathirika wa korona na ndio sikatoka South Africa. Ndio watu wamefungiwa ndani kwa hamna kutoka. Huo ubishi huo ndio umesababisha hiyo korona kaja nayo. Sasa na wewe usipokuwa makini utaipata. Katoe taarifa katika vituo vya afya. Yule bwana ashughulikiwe, apelekwe karantini.
Karantini wapi bwana? Mimi nilikuwa natafuta watu wa husuda, kumbe ni wewe. Na nilikuwa nahisi kwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Wewe mchongolio wa biashara unaujua, ukakataa tusifanye biashara. Tayari mshafanya mambo yenu ya ushirikina, mtoto wa dadangu anaumwa, alafu unakuja kuniambia karantini ili mradi lako litimie mtoto afe. Simpeleki karantini mimi.
Ah, yani mimi nikufanyia uchawi katika swala la kifo na mimi nikifuate kifo.
Au una jicho la husuda, alafu sikukutegemea ndugu yangu kama unaweza kuwa mtu mbaya kiasi hicho. Unarogea mtoto wa dadangu kwa sababu kaja na hela zake za biashara.
Wewe huyo ni mgonjwa tayari. Sasa usipoziba ufa utajenga ukuta. Nakwambia kabisa. Fanya mpango ukatoe taarifa katika vituo vya afya bwana. Serikali yenyewe ishatoa taarifa, kuna namba zao kabisa, unapiga ta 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 ta. Unatoa taarifa linakuja pale nani? Karantini chapo linamchukua linampeleka karantini.
Sitoi taarifa na siwezi kupata kitu chochote. Unajiwekea miji maji, miji mafuta, unanawishwa nawishwa, alafu unakuja kunitisha. Mimi sitishiki bwana. Yaani umesikiliza taarifa za habari hadi umekuwa mjinga bwana.
Na kwa taarifa yako, serikali kwa kuwapenda wananchi wake wametoa hadi namba. Kama unajihisi una dalili za ugonjwa huo wa korona, aidha wewe mwenyewe, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, unapiga namba 199. Hiyo fupi nimeziclaim zote. Kuna nyingine ni 0800 11 0124. Hiyo ya kwanza. Ya pili tena kuna 0800 1115. Hizo zote uzinakili hapa. Ni tahadhari yako.
Hakuna cha karantini, hakuna cha nini. Wakamfungia siku 14 karantini.
Nakwambia hiyo ngoma karantini, wewe baba naye utaingia kwenye mkumbo.
Wakupelekwa karantini.
Wewe ndiyo.
Mimi siwezi kupelekwa karantini kwa ajili ya mafua. Siku 14 ni ndani.
Wewe unatoa taarifa utoi?
Mimi sijui taarifa. Na mnifanye kitu chochote. Mtoto wa dadangu karogwa, hakuna cha korona. Mtu anaumwa harmonia ile tunajua kabisa sauti imekauka, kifua cha mshipa. Wewe unakuja kuniambia mambo ya karantini. Wewe hujawahi kuumwa kifua mpaka kuwasha hapa? Mpaka sauti inakauka muda mwingine.
Sawa. Sawa, mimi nitaongea nini na wewe? Haya.
Au sio?
Haya.
Hili limekuwa jinga hili.
Sawa sawa.
Na ukiingia ndani na viiba hii.
Usiguse nimekwambia. Pumbavu.
Wamelitisha, limekuwa bwanyenye, washakutisha wewe, umekuwa jinga kabisa.
Haina noma. Mkojani? Buriani baba.
Buriani mwenyewe.
Na wewe rest in peace na ndugu yako rest in peace.
Rest in peace pia mwenyewe. Unafikiri tunakufa kiboya? Sisi tuko vizuri mzee, bado niko fresh. Napiga push up, napiga stanch, yani niko good good.
Wewe unaongea sasa hivi hapa kwa sababu tunaonana hivi, lakini kesho wakati tayari uko katika futi 6 kwa 6 ndio utasema Mimi namba mwenyekiti sinayo.
Aise, ndugu zangu, mimi naona nisiwafikishe mbali sana kwa sababu nina majukumu mengine ya kikazi. Lakini pia nashukuru kwa ushirikiano wote mlionionyesha kwangu. Lakini naomba niwapongeze kwa msaada mzuri mlionisaidia kwa kumkamata yule Mr. Mkojani na yule jamaa mwenye dredi Msauzi yule. Nawashukuru sana jamani. Na tumeamua kutenga sehemu maalum kwa wagonjwa hawa kama karantini, kwa sababu tukiwachanganya wagonjwa hawa hospitali kule, maambukizo yanaweza kaenea kwa kasi sana na tukapata shida katika kuwatolea huduma. Sasa nilikuwa naomba mnisaidie kuwapata wale watu wote waliokuwa karibu na Mr. Mkojani, maana hatujui wameathirika na ule ugonjwa au la. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tukishawapata tuwaweke huku kantini ili tuweze kuwaangalia hali zao.
Sawa bwana dokta, mimi nakushukuru sana kwa kuwa wale tushawaweka hapa, bwana Mkojani na bwana Marasta, Endelee na huduma, na mimi kama mwenyekiti nitajitahidi kukutana na wale wote ambao walikuwa karibu kwa wiki hii au siku mbili tatu hizi na Mkojani, wote tuwaweke ndani ya karantini. Huenda na wao tayari washaambukizwa. Haya maradhi hatari. Wazungu wenzetu wameshindwa huko, sisi watu wa kijijini. Alafu dokta, waambie wilayani hizi max huku vijijini bado hazijafika, watuletee. Mimi kama mwenyekiti nimevaa kitu gani hichi? Sio uhuni huu, lakini nafaa kwanza kujikinga kwanza.
Hilo alitoshi, naomba nikuhakikishie kwanza kwamba lile gari litapokuja nitaongea nao, nitataja changamoto zote zinazotukabili katika hichi kijiji kama vifaa, gloves na vitu vya kujizibia kwa ajili ya hewa, tuweze kujitahidi kuepukana na ugonjwa huu. Lakini mtendaji, naomba tena nikwambie kitu kimoja. Naomba uende ukaongee na wanakijiji, uwape taarifa kwamba ugonjwa huu umeshaingia kijijini, basi nao wajitahidi kuepukana, kujikinga na ugonjwa huu, wafate sheria na kanuni zote zilizowekwa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu. Tanzania bila korona inawezekana.
Inawezekana kweli dokta. Sawa, asante sana.
Basi nawatakia jioni njema.
Dokta, msisitizo mimi unaona nitashindwa kufanya kazi ya serikali namna hii eh?
Ngoja niende. Usijali, kila kitu kitakuwa vizuri. Ondoa shaka kabisa mzee wangu.
Asante sana.
Naomba usisahau kuwatangazia huko.
Haya, asante bwana.
Haya, jioni njema.
Haya, endelea.
Umeelewa baba? Ah, nawa vizuri. Na sabuni kama hivyo na maji tiririka, na unahakikisha sabuni unanawa zaidi ya sekunde 15 mpaka 20. Sawa baba? Na nasisitiza acha kushikana shikana na watu mikono. Kwanza ya nini ukashikane nao? Shule zimefungwa, kaa nyumbani, chukua vitabu vyako jisomee. Huu ndo muda wa kujisomea sasa. Umeelewa baba eh? Kama hivi. Ewa. Ukimaliza hapo, hii inaitwa sanitizer. Kitakasa mikono nacho pia. Unapaka sasa. Unajisugua sugua kwa ajili ya kuua wale bakteria. Unanawa vizuri. Hapo unakuwa umeviua vijidudu vile vya korona kwa sababu vinakaa kwenye mikono. Alafu uhakikishe usiwe unajikuna hivi macho. Ha? Unatafuta namna ya kujikuna, ukikohoa unaweka kama hivi, umeelewa? Unajikinga mwanangu kuto kupata maambukizi ya korona. Usiweke hivi ukakohoa. Huenda labda ulishikana na mtu ukawa navyo, kwa hiyo unaweka hivi baba, eh? Unafanya Mke wangu.
Mume wangu mimi nimefurahi sana umebadilika, maana ulikuwa mbishi wewe. Mara ukikuta maji unamwaga, sasa hivi ndio kwanza kuhamasisha kuweka maji kwenye ndoo hapo.
Nilikuwa sina uelewa bwana. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi tuko pamoja katika vita hii ya kuitokomeza korona. Na pia nafurahi mke wangu tumepata matibabu salama, familia yangu imerudi nyumbani. Hakuna shida hapa, hakuna kitakachotushinda bwana hapa. Lakini pia mke wangu ukaingia katika matatizo kwa ubishi wangu. Familia nzima ikapelekwa karantini. Nashukuru Mwenyezi Mungu mkafanywa uchunguzi wa hali ya juu mkatoka salama salmin. Lakini mimi tu na ankali ndio tulipata yale matatizo. Na kweli yale matatizo kayaleta ankali ili mradi Mwenyezi Mungu anifundishe kwamba huu ugonjwa unampata mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeongea naye pia mjini huko. Anaendelea vizuri, amekuwa balozi mzuri kama mimi. Vitu ninavyofanya mimi na yeye hivyo hivyo. Ananawa kila wakati, anahamasisha vijana wenzie kwa umbali wa mita 1 kuwapa elimu kuhusiana na korona. Korona ipo bwana.
Hongera sana Mkojani. Safi.
Rudi nyuma bwana. Yaani kuzungumza na mimi sasa hivi ni mita 1. Rudi.
Wapi? Hapa.
Rudi.
Hapa.
Alafu nahakikisha nikinyosha mkono hivi na wewe ukinyosha hatugusani kama hivi.
Sawa sawa.
Hapo sawa, kila mtu anakuwa yuko self.
Sawa sawa.
Shikamoo baba mkubwa.
Marahaba. Ujambo?
Jambo.
Sawa sawa. Shemeji za saizi?
Salama, karibu.
Bwana Mkojani umebadilika sana. Kiukweli nimesimama pale nikawa naangalia jinsi unavyomfundisha mwanao jinsi ya kujikinga na korona, kuepuka korona, kujiweka swafi, kunawa, na naona kuna kila kitu kimetimia hapo. Yaani tangu upate virusi vya COVID 1-9, yaani kikija kimoja vinaonekana kama viko 9. Ase umebadilika. Umeonja joto ya jiwe. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na hii inapaswa kuwa kwa wananchi wote kufuatisha hiki kinachofanyika hapa sasa hivi. Bwana hongera sana. Corona inaua baba. Umepata fundisho baba.
Ni kweli ndugu yangu, korona ipo na inaua. Mimi nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu, imenipata korona. Lakini pia nimekuwa balozi mzuri toka nimerudi, kwa sababu Sisi Watanzania tuna dhana moja ya kujifanya kila mtu ni daktari. Tuache hiyo dhana. Mtu anavyopata dalili zile za korona atoe taarifa. Wizara ya Afya imetoa namba za kupiga bure 199, lakini kumtani kila mtu ni msemaji wa korona. Atakwambia oh, ukijisikia kifua kinawasha au homa kali, chukua maji ya moto, tia na limao, kunywa, kaa juani, ujianike kama mpunga. Hiyo haitakiwi. Kinachotakiwa ni kufata taratibu za afya, inadhuirika korona. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, nimerudi salama bwana. Ile imani ya zamani ya kusema kwamba korona mpaka utoke Ulaya sijui ufanyaje, nimeiacha toka siku nilivyoambiwa na virusi vya COVID-19. Basi nimekuwa ni barozi mzuri wa afya yangu pamoja na jamii inayonizunguruka. Tukijizuia kwa pamoja inawezekana
Sawa sawa. Na sasa hivi ujue kinachotakiwa kujiweka safe. Unajua ukishapata virusi vya korona kama hivyo ulivyopata wewe, inakuwa kama unalichungulia kaburi. Lakini kama ndo ile ukiwa mpuuzi mpuuzi mpumbavu, hutaki kufuatisha vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike wakati huo, basi ujue una danja. Sasa hivi umekuwa balozi mzuri sana. Kinachotakiwa sasa hivi kuwaambia watu wengine na sisi kama sisi tuwaombee na mataifa mengine yanayotuzunguka pamoja na nchi yetu ya Tanzania.
kabisa kabisa. Tuombee taifa letu la Tanzania, Mwenyezi Mungu atunusuru na ugonjwa. Tuombee pia na majirani zetu Kenya, Uganda, Rwanda,
Marekani, India, China, Burundi huko, Italy.
South Africa, Italy baba, Italy baba, Italy. Mimi kwa kifupi nasema tuiombee dunia nzima.
Kweli kabisa.
Tuondolee mlipuko huu wa ugonjwa wa korona, tuweze kuishi katika dunia yetu yenye amani.
Na mimi nasema hivi, dunia kwa ujumla wamejua ukubwa wa hili gonjwa. Ndio maana wakastopisha mashule, wakastopisha baadhi ya wafanyakazi wasiende, lakini kwa sababu gonjwa ni hatari sana. Ndio maana wakasema stay safe, stay home, kuepuka corona. Na mimi nasema hivi, Tanzania bila corona inawezekana.
Sasa
Nakuuliza tena, unijibu. Tanzania bila corona?
inawezekana kabisa kabisa. Mke wangu, Tanzania bila korona,
Be, inawezekana.
Safi shemeji, na mimi basi hapo hapo nikandamizie. Tanzania bila corona?
Inawezekana.
Tanzania bila korona, takupiga kelbu, sema kwa nguvu, Tanzania bila korona.
Inawezekana. Inawezekana.
Bora kuna sanitizer hapa.
Hizo sanitizer mimi nazo full dozen. Alafu hizo sanitizer zipo za kila design.
Sasa
Kuna ya kidonge, kuna perfume, kuna nyingine ipo kama mayonnaise.
Sasa hiyo ya kama X-spray hiyo sawa, na hiyo ya maji kama hii sawa, lakini hiyo ya kidonge na hiyo ya mayonnaise hiyo ya uongo bwana, sijui umenielewa hapo, unaongea uongo. Vitu ambavyo vilivyohalalishwa ni hizi sanitizer ya kama hii ya maji na hiyo ya kama maspray kwa ajili ya kupuliza hewani na nini, zote hizo ni sawa.
Haya haya bwana, haya bwana.
Serikali wamenifurahisha kwa sababu kila mtu alikuwa anajifanya ni msemaji wa korona. Tunatakiwa tusikilize mamlaka husika, na ni Wizara ya Afya tu pamoja na serikali yenyewe kwa ujumla. Alafu pia na kitu kingine, tuache zile dhana za kuamini kwamba hizi sanitizer ni vitakasa mikono vya kizungu vinauzwa ghali. Uongo. Hivi vinauzwa bei rahisi kabisa, shilingi 1000, shilingi 500, 2500. Ukikuta sehemu wanakuuzia shilingi 10,000, 15,000, 30,000 katika ujazo mdogo, haustahili na bei hiyo. Toa taarifa, ziko mamlaka husika wanafuatilia hayo mambo ya kupandisha pandisha bei tu, magropsi zile, zile vibarokoa, sijui unanielewa bwana.
Kweli na unatakiwa utoe taarifa thabiti kabisa za corona. Ukitoa taarifa za uongo uongo jela.
Jela, sio kurupuka tu, ujifanye unaijua corona afu huijui.
Unakamatwa.
Msala, jela.
Kweli kweli kabisa.
Serikali kazi hapo hapo, watu watanyoka.
Sawa sawa.
Watu watapuza.
Bwana, shukrani bwana. Bwana, unipe mkono sasa.
Sasa kwa sababu sisi tuna asili ya kupeana mikono na kukumbatiana, mimi nimekuja na salamu yangu.
Nilikuwa na kutest.
Unaponiona bwana mkubwa, unakaa hivi. Hapo tunaashiria kama tunakumbatiana.
Hiyo hagi ya kwa mbali mbali. Kwa mbali mbali hagi hiyo. Okay, sawa, mimi napiga hivi.
Mimi sina kwa niko huku, wewe shingo naika huku sasa.
Shingo iko huku sasa hivi.
Hapo.
Wow. Piga na hivi, nagonga na juu kidogo.
Safi.
Najijali baba.
Bwana, hiyo nzuri hiyo.
Haya haya.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya basi mimi niwaache.
Hakuna shida bwana.
Nilikuwa nimesimama tu kwa ajili ya hili tukio lililotokea.
Haya ndugu yangu, hakuna shida bwana.
Haya, shukrani jamaa.
Haya haya.
Haya haya.
Haya. Mie nikwambie tu kitu kimoja mke wangu, nitakuwa balozi mzuri hapa kijijini, kwenda nyumba hadi nyumba kuzungumza nao, kuwapa elimu unayojua kuhusiana na masuala ya korona, na nitakaa futi 2. Sijui umenielewa eh? Tuache ubishi, korona ipo na inaua. Tuache ubishi, korona ipo na inaua, na mtu yoyote anaweza kufa.
Ni hatari na tena linaua ua, ni tishio duniani, nani asiyejua jua. Kusema za ukweli, korona ni pigo, mpaka sasa dawa julikani bado. Tujilinde wenyewe kwa hili tatizo. Uho, tusipeane mikono chonde chonde, safari ziso muhimu tusiende, tuvae maski chafya tuzikinge, ndiyo kinga mbadala. Mabusu kupigana jama tusipende, ili tusiambukizane tujikinge, mpaka gonjwa ili.